Na vile vile Mufti wa Oman Sheikh Khalili, hayo ndio kauli yake hiyo hiyo, na kila mwenye elimu ambaye kwa kaifahamu vizuri ndio kauli yao hivyo. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba tunatangaza kwamba leo, kwa kutumia kauli hiyo tunatangaza kwamba leo ni siku ya saumu ya Arafa, na kesho insha Allah itakuwa ni siku ya Eid ya Adha. Kesho itakuwa ni siku leo tufunge, na kesho itakuwa ni siku ya kusali na kuchinja kama ilivyokwenda kama ilivyokuwa kawaida ya Kiislamu. Na atuambia Mtume kwamba saumukum yauma yasumu al-imam, funga yenu ni siku ambayo anafunga pamoja na kiongozi wenu. Fitirukum yauma yuftiru al-imam, na kufutari kwenu, yani kufungua kwenu ni siku ambayo kiongozi wenu anafungua. Wanaharukum yauma yanharu imam, na kuchinja kwenu ni siku ambayo kuwa anachinja imam, na imamu wa nchi yetu hii atachinja kesho. Kwa hivyo tunawajibu sote leo tufunge na kesho tusali na tuchinje kwa ambaye kwa Mwenyezi Mungu kamwasisha kile dhabiha, yani kichinjwa. Hii kwa ilivyokuwa ni kauli, mimi nilikuwa ni mufti natoa kauli hii na natangaza wananchi kwamba ni wajibu wao wafuate na wasisikilize kauli ambazo kuwa zinakhalifu kauli hii. Taifa itasaliwa Kidoti saa 1:30 asubuhi. Naomba tuungane na wananchi wote kwenye swala hiyo, na Mwenyezi Mungu atupe fadhila na yakubali na tujalie amani na salama na utulivu katika nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe ni ya utulivu. Tuende sambamba na viongozi wetu, na viongozi wetu tuende sambamba na sisi wananchi, ili tupate utulivu na tupate kheri na tupate kuingia peponi bila hesabu siku ya Kiyama.
Katika utekelezaji wa jambo hilo, wilaya ya Kaskazini A ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja imeteuliwa msikiti wa Jitimai Kidoti kuwa ndio mahali pa kuswali swala ya Idi. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu wote wa wilaya ya Kaskazini A, wilaya ya Kaskazini B na wa wilaya za jirani kuungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika swala ya Eid al-Haji hapo Kidoti. Ndugu wananchi, sisi ndio wenyeji wa swala na baraza la Idi kwa mwaka huu. Hivyo niwatie shime na kuwaomba sana tushiriki kwa wingi katika kuunga mkono maamuzi haya ya serikali kwa upande wetu Waislamu wa Kaskazini A Unguja. Tunao utaratibu ambao tunaendelea nao katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, ambao ni kuhakikisha kwamba sherehe zote za Idi, kwa maana ya sherehe za Kiislamu, zitasherekewa kwa kuzingatia mila, silka na desturi za Kiislamu katika viwanja vyote. Niombe tu kuwakumbusha kwamba viwanja vyote havitaruhusiwa kupiga mziki katika kipindi hicho, lakini vile vile niwakumbushe vile vile kwamba vivazi, matendo, mienendo ya wananchi wote katika maeneo hayo, hasa kwa lengo la kusherekea sikukuu ya Eid al-Hajj, iendane na matakwa ya mila ya Kiislamu.